Za kuwahamasisha wakazi kutumia kwa faida yao huduma za kisheria zinazowasilishwa bure katika maadhimisho ya wiki ya ufahamu bora wa sheria kote nchini.
Conducting what we call a legal awareness.
Madhumuni ya wiki ya uhamasishaji wa kisheria ni kuwezesha mamlaka ya chama cha wanasheria wa Kenya kwa kutoa elimu ya kisheria na ufahamu kwa wanajamii. Inalenga pia kuyapa mashirika yanayohusika na kazi ya kisheria nafasi ya kuonyesha huduma zao, nia kuu ikiwa kukuza huduma bora na kuhamasisha umma kuhusu jukumu la wanasheria katika kukuza ujuzi wa kisheria na utetezi. Katika wiki hii, umma pia utashauriwa kuhusu vipengele mbalimbali vya sheria ikiwa ni pamoja na elimu ya uraia, jinai na familia. Wiki hii itaadhimishwa katika tawi zote za LSK na kuendeleza shughuli zao za usaidizi wa kisheria kwa wote pasipo kuwatoza ada yoyote. Katika kaunti ya Kakamega, wakazi wamehimizwa kutumia vyema fursa ya uhamasishaji wa kisheria ambayo haina malipo katika wiki hii nchini ili kuelewa hatua na taratibu wanazohitaji za kupata usaidizi wa kisheria ambazo pia zinatarajiwa kutekelezwa katika viwanja vya mahakama ya Kakamega, Matungu, Likuyani na Butere.
Some of you are at home, you have issues which you don't even know the correct step to take or how you're supposed to start. So come all for free. We will be listening to you. We will be offering free advice and giving you the correct steps and procedure that you need to take to get the necessary legal help.
We urge all the members of the public to take advantage of this opportunity where they'll find advocates within this tent and all court stations in the country. We'll offer free legal advice, we'll not charge anything. But in case there are other measures that have been taken after the advice, then that will be an agreement between the litigant and the advocate.
Wananchi pia wamehimizwa kutumia utatuzi mbadala wa migogoro katika masuala ya kifamilia ambayo yanaweza kushughulikiwa kwa urahisi na kwamba wanatakiwa kutafuta hatua za kisheria mahakamani iwapo kesi ambazo hatua zote zitachukuliwa bila kupata ufumbuzi wa amani. Stanley Nyaringita, Runinga ya KU, Nairobi.
Shukran jazilan Stan.